Raila ameitwa majina mingi kwa hii dunia, Muganga, Ogwambo, sijui Nyundo, Jagomu. Lakini saa hii amerudi kwa Muumba. Hiyo majina ilikuwa yenye. Anarudi kwa Muumba. Unajua kuna kitu moja Mungu anaweza hurumia Raila naye. Alikuwa na moyo wa kupatana na adui yake. Wala alipingana nao, aliwasalimia. Handshake, shake. Kaa tu nayo, hata wewe utaenda. Kaa tu nayo, utaenda. Mpaka yeye mwenyewe pia amefanya nini? Lakini amekuwa mtu wa tano kulalia penye alikuwa anataka kulala na wakuweka yeye hapo. Amekuwa watano in case hujui historia. Mtu wa kwanza Jomo Kenyatta, wa pili Moi, wa tatu kijana wa Malwa, wa nne Kibaki, wa tano Raila. Alafu huyu mkubwa wa wanajeshi alifurutwa pia na hiyo kitu. Lakini yeye hakupelekwa bungeni, Raila alienda huko. Tena akalala kama Moi, free free. So tuombe huyo mjamaa Mungu amsamehe kwa makosa yake kidogo kidogo, but I like of him one thing. Ya kusema Kenya ni kubwa kushinda Raila. Na wewe unasema unamheshimu Mungu na unatesa jirani yako. Maji chafu yenye umeosha kwa sufuria ya ugali unamwaga kwa mlango yake. Ukirudi kwa ploti umewekea muziki juu. Unajua huyo mtu mwenye mlango ya pili sio mfuasi wa Raila kwa mfano. Na unaweka wimbo Raila TBM TBM. What? Kichwa yako ni mzuri. Ama huyu mtu mwenye yako mlango next apende Gachagua, na unaweka hapo Gachagua one term, two term. What? Wewe ni jirani wa aina gani? Mrudi huko nyumbani muishi kwa ama. Na wewe wakati unaleta kierere hapa unajua kanisa ni kubwa kukuliko. Wakati unaleta kierere hapa unajua huyu mwenye yako kwa msalaba ni mkubwa kukuliko. If at all is a son of God and he died for us. Raila left his ambition for presidency for the sake of peace in the nation. Na wewe si uache hii kiburi uko nayo na uishi na bibi ya kijana kwa amani. Nyinyi wewe bibi ya kijana na mama mkwe, you are all foreigners in that home. Mliolewa hapo. Ama uelewi? So kama Raila amesalamiana na hao watu wote akaleta amani, hata leo kwa heshima ya Raila, enda leo usalamie bibi ya kijana mwenye ulimroga. Asai ama nasaa tu watoto akili punguani. Mungu ni mwema. Sana sana hawa nani huwa ananyoa mtoto akisaliwa? Hao mashangazi hao. Na hao watairishaji. Washangazi na watairishaji. Mtu anakunyolea tu mtoto, mtoto anakuwa masiwa mara. Mwingine anatairi mtoto, aoi, akuifata, ako tu. Maembe kamili. Mungu ni mwema. So Mungu awape neema. Kanisani hapa kuna watu wameiba pesa za kanisa. Kanisani hapa kuna watu wamekula pesa za miganda ya watu. Kanisani hapa kuna watu wameuzia watu magari ambayo hayamo. Kanisani hapa kuna watu wanauzia watu nyanya ambazo zimeoza. Kanisani hapa kuna watu ambao vipimo vyao vya biashara sio kamili. Na bado wanasema tumsifu. Matendo yako yanamsifu Mungu na nini? That is why this woman in the gospel is crying for justice. Ni watu wangapi tumewafanya wanalia kwa sababu sisi tunawanyanyasa? Labda kama ni Maguti hapa, ni mechanic. Anaenda anasukua kichuma, anapaka mafuta, anakuambia father, hii spare part ni mpya. Na umemlipa. Mungu ni mwema. Ama ananunua vitu ya Japan, anakuambia father, hii ni original. Unamlipa. So ukora iko hapo, wakora ndio hao wananiangalia hawa. Mungu ni mwema. Na hao wakora ndio wanafanya wajane wanalilia haki. Tuko na watu hapo wamekatalia pesa za marehemu waliofariki kwa jamii. Tuko na watu hapo wanatesa watoto ya marehemu, wamechukua mashamba ya marehemu. Na tunaniangalia. Mungu ni mwema. Wengine wenyu mnafanya kazi kwa CDF, Mnajua fulani ni mjane, hamumwandikii pesa. Mtu mwenye ako na bibi na mwanaume ndiye mnapea nini? Na uko hapa na unaniangalia. Wewe ndio unafanya wajane wanalia. Haki zao ngapi mmewadhulumu na kuwanyima? So tunapoangalia katika familia zetu, unapata mama mkwe hataki kumpenda bibi ya kijana, bibi ya kijana hataki kumpenda mama mkwe. Midomo gani inatusumbua katika familia? Wewe ni mjane, mbona unasumbua mwenye yako na wazee? Tuko na wajane, tukisika wazee wao wanakuambia, Father, mimi sasa nimebaki na Yesu kama mzee wangu. Baada ya siku si mingi, wacha nitumie makuti kwa sababu ni rafiki yangu. Unapata kofia ya makuti kwa hiyo nyumba sengenge ni ng'ombe. Alafu asubuhi utapata makuti yako hapa anapiga meno nini? Na mama alidanganya, mimi nimebaki na ye. Angalia mwenye yako kando yako, ukiona anafunga funga macho. Hayo mambo yanamuhusu. Mungu ni mwema. So tuinue mikono yetu kuwaombea watu walio na matatizo na sio kuwasema. Alafu wengine wetu tuko na matatizo ya kujiletea. Kwa mfano kwa hii kanisa, kama mwai bet uko kwa avieta, inua mkono juu. Ama utafika nyumbani upate ploti imeungua, kwa sababu nataka kukusaidia. Kama mwai bet, weka mkono juu. Watu wa kubeti, weka mkono juu. Unaona huyo jamaa peke yake ndiye mwaminifu. Leo enda upeti uone itaungua. Mungu ni mwema. Hii mambo ya kugamble kwa maisha ni kutaka kubishana na mpango ambayo Mungu wako. Si ati Mungu hakuwa na uwezo wa kusimamisha hii vita, lakini alitaka watu wavumilie na kukuwa na uvumilivu. Ndio maana mikono ya Musa ikiinuliwa vita inashinda. Na wewe unataka kupita shortcut namna gani? Wana wa Israeli walikaa kwa jangwa miaka ngapi? 40. Na wewe hata hujakaa kwa jangwa mwaka moja. Umezunguka kwa waganga, umeenda kule Matisi kwa Ezekiel, nipe nyota, nipe nyota. Nyota yenye unahitaji ni kukua na moyo wa uvumilivu. Uvumilivu. Just know that God is aware and you have to walk the step. Hata hii ukuta mkijenga, si mlianzia huku chini? Mlianza yote mara moja. Na wewe mbona unataka kila kitu mara moja? Walk the journey. Haraka haraka hiyo ni yenu. Haraka haraka iko na pressure. Angalia sasa, ulichukua loni, Mungu hakuwa na mpango, biashara yako itapanuka, ikafinyika. Sasa uko kwa dawa ya pressure. Haraka haraka. Haraka haraka ilikupeleka kwa simu ya mwenzako. Ukapata message yenye wewe hujawahi tuma. Pressure ikashuka na wengine wakaanza kuangalia kama unaangalia. Unajua watu wenye wameshtuka wanakaanga kama wanaangalia hawaangalii. Wanataka kusema na hawasemi. Angalia mtu amekaa karibu na wewe uone vile amesupaa. Kuna kitu imemfinya lakini anasema nikisema kutakuwaje? So mseni nini? Father niko poa, niko poa. Lakini anakaa kusutuka. Haraka haraka iko na pressure. So Mungu akupe neema utembee pole pole. Alafu ujiulize, ni watu wangapi wamepoteza matumaini kwa maisha? Whom am I walking with who has lost hope? Ni nani huyu kila siku namsaidia katika shida zake? Ndio maana tunasema tuinue mikono yetu kuwasaidia wasiojiweza. Leo kanisa inasherehekea Jumapili ya miito kanisani, Mission Sunday. Tuko na mapadri wanafanya kazi sehemu ngumu. Kuna wakati nilikuwa nasoma misa kule Lomuti, nilikuwa nimeenda kusaidia. Baada ya misa wanyanya wase kabisa wanakuja kwa mlango yangu. Niwapee chakula. Alafu kila mama nimpee sukari, chumvi na majani. Na wajaleta kwa matoleo. So nikawalisha siku ya kwanza. Jumapili ya pili nikaita German.
Kwanza nilitafuta Mpokoti mwenye ni mwaminifu, nikasema huyu ni mzee, huyu ni baba nani? Sema huyu ni wa chairman, na huyu mwingine wa treasury, na mwingine. Nikawaita. Nikaambia umeshinda kulisha baba yako ndio unamleta unamweka hapa anipee mimi laana ya kwamba ananiomba chakula na sina. Chukua baba yako tuende kwa duka. Niliwapeleka wote kwa duka. Nunulia baba yako sukari, leta nimpatie. Hapana kuniletea hapa laana, watu wananiangalia wanafikiria mimi ni mzungu wa zamani mwenye alikuwa anapewa pesa kutoka ng'ambo. Mimi sina pesa ng'ambo. Mungu ni mwema. Saizi imagine mama ya Okinyi. Hako huko Ujaluoni anatembea akiomba nisaidie, nisaidie. Na Okinyi haka hapa anakula nyama. How are we taking care of the widows that are left in the society? Saizi unaona watu wanadanganya bibi ya Raila. Tuko pamoja. What? Wanataka wamrudishe. You cannot just help somebody. So Mungu awape neema. Msaidie wazazi wenu wawabariki kama wangali hai. Kama unaishi kwa nyumba ya 400 hapa 1,000 na bado huwezi afford zile 6,000 zingine zenye ungekuwa unalipa nyumba kule Matisi huko. Unaishi kwa nyumba ya free. Hizi zenye mnakaa hapa ni free. Na bado uko free. Nimekuwa nikisikiza hapa kwa sanduku ya sadaka ni kama mnagonga kengele. Kila mtu akikuja pangalia, pangalia, pangalia. Mnasema hali ya maisha imekuwa juu na wewe mwenyewe unajikunja hapa na koboe. Makuti tukienda kuunda magari kwake bei iko juu. Makuti akikuja kanisani amekuja 50 kama dawa ya kenye. Hey. Tuache ujinga. Mungu ni mwema. We have to support the mission. Ni watu wengi wanakuja kwa kanisa hapa kuomba msaada. Ni watu wengi wanakuja, Father saidia, saidia. Lakini wewe unayo ni utoi na utakufa, hata hizi pesa zitabaki tu kwa serikali. Ama hujawahi soma vizuri kuhusu account yenye familia haijui pesa inaendea nani? Enda hata uitishe yenye mwenye amekufa. Kuna kiwango inarudi kwa serikali. So kabla irudi kwa serikali, lisha serikali ambayo ni huyu mtu atakusaidia kwenda mbinguni. Nilikuwa na njaa ukanipa. Nilikuwa mfungwa ukaja kuniona. Nilikuwa mgonjwa ukaja kuniona. Those are the stepping stones to heaven. Not how much you have in the bank. Not how swollen you are or how high you are in rank. My friend, mbinguni inapatikana hapa chini, hapa chini hapa. Sio huko. Rudi hapa chini. Kuna wachokora wawili hapa line moja nawapenda sana. Nikisimamisha tu gari hapo, tuambie Father tununulie mahindi. Mtu akaanja akikuja hapo wanamtoa mbio. Kuna kufunga gari ya Father. Security tayari kwa mahindi. Siku nyingine mwendazi mwingine akanisimamisha. Sikuwa najua ananijua jina. Wewe Father, nasikia kunywa chai, maandazi na chapati. Na kama utoi inavunja hiki kioo utaweka na pesa nyingi kuliko ya maandazi. Nikanyenyekea nikamwambia ingia. Nikampeleka kwa hoteli hapa town, nikamnunulia chai. Akaniambia penye unasimamishanga gari Father uniambie. So nikisimama hapo mwenda simu wako tu, mtu akaanja kuja wewe, wewe. Kwa sababu nitapea mwenye nitapea kanjo, napea nani? Huyo mwenda simu. Protection. So jiprotect huku chini, hebu tukue na watu karibu 10 wanakuombea kwa sababu unawapea maziwa kila. Sasa kuna haja gani umekuja kujikunja hapa na hakuna mtu anakuombea? God is good. Ambia mtu amekaa karibu na kuwa na akili timamu, acha kunyanyasa watu. Jambo lingine, tujiulize ni mara ngapi sisi tunatangaza udhaifu wa watu kuliko kuwaombea. Mbona wengine wetu tumeomba kila mtu pesa na hatulipi? Serial debtors. Tosheka na yenye Mungu amekupea. Tumeambiwa kwamba katikati Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu. God is aware of all what you are going through. Turn back to him. Alafu ujiulize siku ya leo, je, mimi nimewahi saidia mtu yoyote katika shida yake, katika hali ya kumwombea? If not, kindly start today. Kama hujawahi saidia mtu katika shida zake, tafadhali saidia, kwa sababu leo mtu mwenye hamheshimu Mungu na mtu mwenye hamjali mtu amejali mama mjane. Wanapotangaza mpeleke kutahiri watoto huko St. Immaculate huko, peleka watoto watahiriwe na daktari, waombewe wakiwa kwa chandoni, wakitoka ndani akili timamu. Waje kuweka mtoto kwa msitu anakaa nyani. Mungu ni mwema. Jambo lingine, somo la pili, Paulo anatuhimiza tuendelee kujifunza kila siku. Continue in what you have learned, proclaim the word of God persistently. Endelea kujifunza. Hii ugonjwa imenifunza nini? Hii biashara kuanguka inanifunza nini? Hii kuchanganyikiwa kwa ndoa inanifunza lini? Ukitaka kujua mchanganyiko wa ndoa ilianza zamani, enda soma historia ya Hosea na Goma. Goma anakuja leo, kesho malaya, kesho bibi malaya. So that is how life is. Leo sio kesho na kesho sio leo. Leo umekuja kanisani kwa sababu unaweza tembea. Kesho hutakuja hapa. Utaoneanga kaka TV kwa nyumba huko. Utakuwa na Google mitume. Na labda hata macho ioni, masikio isikii. So sasa kama macho inasikia, macho inaona, masikio inasikia, miguu inatembea, mikono inashika, please can you work for God? Fanyia Mungu nini? Kazi. Na kwa maana unakumbushwa siku ya leo, how is my conduct persistently proclaiming God's word? Tabia zangu zinahubiri neno la Mungu kwa njia gani? Kwa njia gani? Wengine wenu mko hapa en route kwa bar. Uko hapa kukanyaga mguu mwingine, father maliza haraka, nataka kwenda kula kuku. Unaweza enda tu kuuma kipande ya kwanza na unabaki hapo. Mungu ni mwema. Kwa sababu ni watu wangapi ungewapea hiyo kipande waseme Mungu akubariki, akupanulie mipaka yako. Do you know the poor pray for us? They do. And these old people. Ukiwapelekea sakramenti wasema Father Mungu akubariki. Ukikutana na mama mzee Mkisii mwenye anateseka, nasikia anakulaania baraka. Father Mungu akupee hii miaka yangu mara tatu. Sasa huyu mzee akinibariki hadi nikuwe mzee kama mara tatu nitakaje? Lakini baraka yao inakuanga hii uzuri isiishe na mimi, fikia watu wote. Na ndio maana tunawaomba leo mtupee pesa zisaidie kanisa kufikia kila mtu. So, am I loving and forgiving Christian? Tuimbe hiyo wimbo. Tukipenda. Na tunapenda wenzetu kwa njia gani? Kusanya pesa hapa zipelekwe Sudani penye hautawahi fika. Sanya pesa hapa zipelekwe kule Saudi Arabia penye hata kanisa haliko, wajenge kanisa. Na wewe badala ya kupenda watu ndio umekuja hapa pesa kama cowboy. Kuna hii wimbo waliimbanga zamani wazee rika hii wakiwa watoto. Wiki nzima. Imbeni mpaka huko nyuma. 1 2 3. Sasa yako toa kobole, toa kumi, toa kobole, toa kumi. Wiki nzima Mungu amekulinda na kobole. Unajua ni watu wangapi wameadmitiwa sahi kule referral, kitanda ya oxygen ni shilingi 10,000. Ambulance ya kwenda 10,000. Ukifika pale upon arrival Deposit 50,000. Na wewe Mungu amekuepusha hii yote, pikipiki cha kuswaga, hii mvua imenyesha juzi, matawi itashuka chini kutandike kwa hii kipara yako, bado umepararia hapa na shilingi ngapi? Na huna aibu. Hapa tu ndio kuna matangazo ya makopole, punguliu, pangalia, pangalia. Mnaweza fanya niitishe Father Nakameti huku Karai. Unajua kuna siku nilikuwa nasoma misa pale Cathedral. Kuna mama ni mkubwa kabisa, alikuwa amekuja mpaka na Prado na anatoa kopole. Akiingisha kwa box, miss. Tena inaenda inazunguka mbali tena kuna chokora anaitwa Wilson. Badala ya amsaidie kuweka ndani tena nampea tena miss. Tena miss. Nikamwambia mama, ondoka hapa, Mungu hataki kopole yako. Potea. So Mungu awape neema. Wacheni kufanya kanisa dumping site. Stop making the church a dumping site. Kuna kopole zingine mnatupea hapa zenye hata ukipeleka kwa M-Pesa na kuambia a father hii hapa. Na nani ametoa? Okinyi. Mnajua kwa nini shilingi 50 imezeeka sana? Hii shilingi 50 ndio unajifinya nayo kama sadaka. Ndio unafinyia polisi kwa barabara. Umaiona 1000 imejikunja kunja. So Mungu akupe neema. Mungu ni mwema. Mungu akupe neema. So today, as we think about being persistent in prayer, ask yourself this question. Mbona nilihama kwa jumuiya, nilihama kwa jirani, nilihama kazini, nikabadilisha hata sehemu ya kufanyia kazi kwa soko? Ni kwa sababu wewe uko na moyo mgumu ambaye hauwezi kusamea. Na Biblia inasema samea 7 mara. So please, don't be the reason why people kneel before God crying. Mama, Mungu, huyu mama amenichokesha. Wewe ndio labda unafanya mafadha wanaomba. Mungu, mbona chairman wa hii kanisa nikimwambia kila kitu panakataa? Wewe ni father. Tukikupendekezea si ati ni wewe ndio unaamua. My friend, work in union. Mungu ni mwema. Wakati kwaya ilianza na kununua hii mitambo, it was accepted and it was achieved. Wakati mlianza kujenga ukuta, it was accepted and achieved. Kuna watu mpaka sasa hawajai jenga hii ukuta, lakini wanajigamba sana, tumeweka ukuta huko Christ King, tuko na mitambo mizuri, tuko na video kwa YouTube. Mahali ngumu kama mawe. Mungu akujalie roho kama ya Raila. Jifunze kutoa. Raila anatoa msamaha. Haisuru. Haisuru. Na wewe hata hujasalimia bibi yako, unataka kunisalimia asubuhi. Habari father. Salimia bibi yako wewe, acha ujinga. Mimi unisalimie usinisalimie. Nilisalimia Yesu nikiamuka, nikasoma rosari, nikasoma sala zangu za kanisa, nikakuja kanisani. Sihitaji salamu zako. No, we salimia mwenzako atakushika. Mimi sasa kikiumana, kanisa inanipea nasi. Tena atakuwa ananipembeleza, Father, utakunywa chai ama uji? Namwambia yote. Namwambia yote. Wewe hata sukari peke yako utapewa, atakwambia enda uringie kwa garage kama ni makuti. Enda uringie kwa garage vile ulikuwa unaringia huko. Wewe umejua nini wamekupangia? Ndio utajua hii msemo maana yake. Akufae kwa dhiki ndiyo bibi na ndiye bwana na ndiye mto. Wait and see, you will know. Wazee walikuwa na hiyo misemo ikimaanisha simama na mtu kwa taabu, waone unasaidianga huyo mwenye umesaidia kulaania usaidiwe. Ni nani ambaye kukulaania baraka? Hey, Mungu akusaidie sana. Mungu ni mwema. Jambo lingine katika injili ya leo, tujifunze kusali hata kama chenye tunaomba akionekani. Huyu mama alijua huyu mtu amjali Mungu, amjali mtu, amuchi Mungu. She knew of those two difficult ends. Ya kwamba huyu mtu hajali Mungu.
Mungu mwenye anasema nini? Mpende jirani yako kama. Akajua huyu mtu ajali jirani, akamwendea, nisaidie. Mara ya kwanza, nisaidie, nisaidie. Ni nini huyu jamaa anasema kwa hili somo? Ama sivyo ataendelea kuja hadi anichoshe. So this guy is giving out kwa sababu huyu mtu analia kila siku, kila siku. Na wewe ni watu wangapi wanalia? Ulikuwa unaringia watu, watoto wangu wamesoma, wamenyanyasa watu, wamekufa wote. Hey, I am the best mechanic. Sijui mimi ndio salonist mzuri. Hakuna anayekuja hapo sahi. Hakuna. Ni Mungu anapandisha watu na ni Mungu pia anashusha. So Mungu akupe neema siku ya leo. Usifanye mtu alilie kwa Mungu. Fanya mtu ashukuru Mungu kwa kukuumba wewe. Na ndio maana tunastahili kudumu katika sala na imani. We need to have prayer and steadfast faith even in the face of injustice or delay. Hata kama fikiria huyu mtu mwenye aliambia Yesu, ukitaka unaweza kunitakasa. Yesu akasema nataka takasika. Hawa watu wa ukoma ambao mlisikia Jumapili walikuwa na imani. Yesu mwana wa Mungu, fanya nini? Utuhurumie. Yesu hakuwagusa. Aliwarudishia wazo la imani. Enendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa kuhani. Walipokuwa wakienda, Msamaria akagundua, nishapona. Nini alikuja kufanya? Alikuja akalala mbele ya Yesu, akashukuru nani? Mungu. Mnakuja hapa, Father, ombea mtoto wangu anaenda kufanya interview. Akipata kazi akuje kanisani. Tukiitisha mchango atusikiko kuna watoto wako Australia, sijui America, sijui Sydney. Tunapata hiyo matangazo saa ya kukufa. Hey, Father, unajua msema Kuti, ndugu yake ako ng'ambo amekufa. Na Makuti akiwa hapa hajawahi toa mchango ya ndugu yake mwenye ako wapi? Na wengine ruka hapa na tunaniangalia. Mungu ni mwema. Hapa. People who don't want to help the church. Watu wenye wako Lodwar wanaweza hata saidia kanisa. Na watu wenye wako hapo wanaweza saidia kanisa la Isiolo katika msaada. Lakini vichwa ngumu. Ukiambia michango imejaa kanisani, imejaa kanisani. Umekataa kuchanga kwa kanisa, Mungu ameleta michango kwa biashara yenu. Kila siku kuna mfanyikazi anakufa, anakufa, kufa. Na wameweka ngiri ngapi? Moja. Soko tu ningejua ningetoa fungu la 10. Unajua ukitoa Mungu anakutolea vitu vingine. Mungu ni mwema. Kwa mfano leo niko hapa. Sijaenda kwa barabara. Ningekuwa nimeenda kwa barabara, sasa boda boda angekuwa amenigonga, nimeteleza kwa mtaro. Mwingine amekuja amekupigia honi ti ti ti. Hiyo yote Mungu ameniokoa leo. Nimechomokea tu hapa kuja hivi. Na tena nachomoka hapa. Hata wewe sasa uko kwa kanisa hapa, sasa ungekuwa kwa plot ungekuwa umepigwa. Ile sufuria wamepiga bibi ya jamaa na inama inakukula mdomo. Na hapo ndio utakumbuka bibi na bwana wakigombana waacha wenyewe. So Mungu akupe akili kwa hiyo kichwa yako hiyo. Ukitembea huku nje, omba na utarajie kwamba Mungu atafanya kazi kwa wakati wake. Stop forcing God. Na ndio maana mwaka wa 98 missionaries of hao walikuwa Mill Hill. Walikuja na matisha imeandikwa push, pray until something happens. So tunapopewa mfano huyu mama anaye lilia mtu ambaye hamjui Mungu na ajali binadamu, what are we learning from that? We need to be patient, we need to be trusting and faithful. So wewe kama Mkristo, kuwa na uvumilivu, kuwa na imani na kuwa mwaminifu kwamba Mungu kwa wakati wake ataniwezesha. Waje kuforce vitu na kopa loan na Mungu hata hajakupangia kununua gari. Alafu gari yenyewe inaharibika. Saidia watoto wa jirani wasome, watakuletea gari kama zawadi. Sisi kuna vitu siku hizi sinunuangi, vitu kama viatu, shati.
Nguo kama hizi za misa sinunuangi. Nasikia tu Mkristo anakuambia, "Father, can you give me your measures?" Hii ni 12,000 nilipewa wakati nilikuwa nasherehekea miaka 10. Free. Hii ni 8,000 free. Hii viatu nimevaa pia nilienda kusoma tu misa kwa Mkristo akasema, "Father, nipe mguu yako ni namba ngapi?" Nikapea. Na ndio maana masomo inasema ukienda popote usibebe kanzu mbili kwa sababu kanzu utapewa. Hii kwaya ikiimba vizuri, mwanasiasa akikuja hapa mmoja ashikwe na Roho Mtakatifu atawavalisha uniform. Lakini mkiimba vile mlimba wimbo wa kwanza. Mungu awasaidie sana. So Mungu awabariki.